Sasa ikiwa inakadiriwa kufika watu milioni 1 katika sensa ile ambayo pengine inatarajika kufanyika kwa miaka ya mbeleni. Mji huu wa Lilongwe, Malawi, mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya Afrika mwaka 2024 ambayo inakwenda kufanyika kama sio inakwenda kupigika nchini Ivory Coast mwaka 2024. Timu zote mbili tayari zimeshafika katika pitch wakiwa wanaongozwa na mwamuzi wakati wa mchezo wa leo Dahane Beida, mwamuzi kutoka Mauritania, naye pia akiongozana na wachezaji wa timu zote mbili, na tayari wameshafika katika pitch kwa ajili ya utaratibu mwingine ambayo utakuwa ukiendelea. Na utaratibu wa kawaida kabisa ni kwa mataifa yote mawili kusikiza kwanza nyimbo za taifa, lakini pia kupata picha ya kumbukumbu na mgeni rasmi wa mchezo wa leo. Wakati nyuma bendera zinapepea kwa uzuri kabisa, ni CAF Celebrate Africa. Hiyo ndio moto ya CAF. Mashabiki wa The Flames wamejitokeza wengi kweli kweli katika uwanja wa Bingu katikati ya Malawi, pale ndiko kitovu na huo ndio mji mkuu wa kibiashara wa Malawi. Ni mji ambao umekusanya idadi ya watu wengi kweli kweli katika nchi ya Malawi, wakiwa wamejitokeza katika uwanja ambao una kumbukumbu njema kabisa ya rais wa zamani. Boli litarushwa upande wa kulia, dhamana kurusha mpira Mohamed Hani Gamaa. Rushwa sasa, jaribu kucheza Mafarao. Haya, Zizo mpira nao Hani Mohamed Gamaa rejesha mpira kwa uzuri kabisa. Haya, anajaribu kulazimisha kupita, meweka katika nafasi nzuri sasa. Misri wamechonga cross ndani katika nafasi, cheza mpira oh! Mohamed Mustafa ameshindwa kuunganisha vizuri, akimbabatiza mtu. Haya, Mohamed Hamdi Sharaf Eldin umerejeshwa mpira nyuma ule, weka upande wa pili, umefika kwa uzuri kwake Mohamed Hani Gamaa, anatazama wapi pa kucheza, taratibu wanacheza kwa kuonana wenyewe Misri. Mohamed Salah sasa ameshuka nahodha kuja kusaidia timu kutoka nyuma. Upande wa pili mali imepigwa, wanacheza wakiwa wanajaribu kama kuwabembeleza hivi, pasi ndefu zinapigwa, lengo ni kuwafungua. Haya, katika nafasi nzuri Mohamed Salah, weka setup ile, weka shoti. Oh! Ite unavyopenda wewe, ita bakora. Ukiita mti itakuwa poa sana, ukiita mchi pia itakuwa poa mno. Hakuna ambacho amefanya Charles Tom, ni lawama tu kwa walinzi wake. Amenyanyuka Rui Carlos Pinho da Vitoria. Furaha iko kwake, lakini raha pia iko kwa wachezaji. Wamefurahi kile ambacho wamekipata, mashabiki pia raha yao unaiona, makofi ni kama wanarejea kile ambacho walikifanya walipokuwa Misri. Bao la mapema kabisa liko linawatanguliza. Tazama setup nzuri ya Mohamed Salah, amekwenda kumalizia vizuri kabisa Tarek Hamed, mpira akiutumbukiza katika nyavu na umekaa vyema, wate kamba, bonge moja la bao. Amebaki akisimama tu Charles Tom na kutazama nyavu zake zikitikisika namna hii. Hakuna ambacho ameweza kuambulia zaidi ya kushangaa tu nyavu zikiwa zimetikisika.
Naam.
Na wa kwanza kufunga walikuwa Misri kama hapa, lakini ilikuwa ni dakika 20. Hii leo mapema mno, dakika ya 4 tu, mambo yamekuwa magumu. Amenyanyuka sasa Luis Carlos Pina, mabadiliko mapema tu. Peter Banda anakwenda nje, kiurejesha mpira ule John Banda katikati ya uwanja, amechukua tena Misri upande wa pili. Mohamed Hani Gamaa anaitupa ndefu ile, imekuwa rahisi kwake Charles Tom kufikia mpira kuliko namna ambavyo amekwenda Mustafa Mohamed Ahmed Abdallah. Charles Tom mali anayo, hana muda wa kupoteza. Upande wa pili haraka haraka wameanza mpira. Yamika Chester na upokea mpira, Yamika umetoka nje. Stanley Sanudi sasa anaukimbilia mpira. Wamekuwa wako chap kuliko hata muda wenyewe. The Flames lazimisha kuweka cross, ameshindwa kwenda vile ambavyo pengine alitarajia mpira utakwenda. John Banda, mabadiliko sasa kuingia Chimwemwe Aidana yanamsogeza zaidi John Banda katika eneo la kushambulia, na sasa anacheza nyuma ya Stein Devi, wakati Gabadinho Mhango akiwa anatokea upande wa kushoto zaidi. Abdul Monem piga ndefu, amechanganya na wenyewe. Stanley Sanudi amechukua mahali, cheza tena kwa uzuri Lawrence Chazia upande wa pili. Haya, Wanajiachia sasa kujaribu kucheza kwa utulivu. Rejesha mpira nyuma kwake Charles Tom. Anapanga safu yake ya ulinzi kwa namna ambavyo anataka kusukuma mpira. Weka ndefu sana. Ameshindwa kufikia mpira. Chimwemwe Aidana umetupwa katikati ya uwanja. Haya, ameukimbilia sasa Misri. Mali ipo. Weka kwake Mohamed Hani Gama. Ameitupa ndani lakini amepoteza. Haya, wanaanza safari. Gabadinho Mhango, control imeshindikana na kwenda tena Stanley. Imewekwa chini. Wakati huo pia mwamuzi anasema Stein Devi alikuwa offside.
Ukiangalia ingizo la Chimwemwe Aidana kwenye kikosi cha Malawi hivi sasa ni kama ameleta kitu ambacho ni tofauti na Peter Banda wakati anacheza ndani ya dakika 5 tu. Hivi sasa Malawi wanaongeza speed kuelekea katika lango la Egypt kwenda kufanya kutengeneza nafasi kadha wa kadha ili waweze kupata bao, lakini pia kwenye uzuiaji hivi sasa wamekuwa makini, ni kama lile goli ambalo wamefungwa limewaalert kichwani mwao kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa wanapokuwa uwanjani. Akili yote unapaswa kuwa active, si tu usimame katika eneo lako, bali unatakiwa kuwa active wakati wote wa upambanaji unapokuwa uwanjani. Kimeongeza kitu ndani yao.
Chimwemwe Aidana haliwezi kuwa jina geni sana masikioni mwako. Nyota ambaye anakipiga katika klabu ya Nyasa Big Bullets. Alikuja hapa akicheza dhidi ya Simba kuwania tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Waliduazwa hapa, wakaduazwa pia Malawi. Chimwemwe Aidana alikuwa sehemu ya kikosi, lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi ambacho kilishiriki michuano ya AFCON 2021. Yeye Chimwemwe Aidana. Haya, katika nafasi nzuri cheza. Mpira umetoka nje. Kuna mzungumza Chimwemwe Aidana, nyota ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Peter Banda.
Si Chimwemwe Aidana tu ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini pia Mario Marinica, raia wa Romania huyu, kocha wa The Flames, amewahi kufanya kazi hapa Tanzania akihudumu kama director wa Azam FC mwaka 2015.
Sawa. Hakika haya imechongwa ndani katika nafasi hatari. Oh! Haya ni makosa ya ulinzi ambayo amekwenda kuyatumia vyema Omar Marmoush Khalid Mohamed. Mpira ulikuwa unazengea zengea tu hivi, ni kama kilikuwa kipisi cha nyama tamu kweli kweli mbele ya jibu wa koko ho ho, akaenda kuumeza mazima mazima na kutumbukiza mpira katika wavu. Omar Marmoush, mshambuliaji wa kushoto wa Misri, amefanya kazi kubwa. Tazama makosa ya kiulinzi, akashindwa kuondoa mpira na amekwenda kumalizia vizuri kabisa Omar Marmoush. Makosa ya Lawrence Chazia yamemnufaisha katika namna ya kuokoa mpira na amekwenda kutumbukiza vizuri tu, tena mpira ukiwa umembabatiza.
Wakati wote wachezaji bora mara nyingi hushinda second balls. Mipira yote ambayo inazagaazagaa kwenye eneo la hatari ya timu pinzani, basi wanakwenda kuitumia na kufaidika nayo. Ndicho ambacho amekifanya wachezaji wa Egypt. Amekwenda kutumia vizuri Omar Marmoush, na si mara hii tu anashinda, hata mchezo uliopita alifunga goli.
Menyanyuka sasa kocha mkuu wa Malawi, bila shaka mambo yamekuwa magumu kweli kweli, haelewi kile ambacho kinaendelea uwanjani. Bila shaka mambo yatakuwa magumu kama shughuli itaendelea hivi. Ndio kwanza dakika ya 17 tu inaelekea ya mchezo pale na kumpeleka kwa mkopo Fiorentina, kisha Fiorentina wakamchukua na Roma wakamchukua pia kwa mkopo na baadaye kumnunua mwaka 2017.
Naam, ni
Jurgen Klopp akaihitaji huduma yake, na tangu hapo amecheza michezo 206 akifunga mabao 129 katika michuano ya Afrika, yani AFCON. Pia ana rekodi nzuri akimaliza mwaka 2017 akisaidia Misri kumaliza nafasi ya pili, na mwaka 2021 pia ameisaidia Misri kumaliza nafasi ya pili, na ameanza kuitumikia Misri kuanzia ile timu ya vijana chini ya under 20, chini ya miaka 20 na chini ya miaka 23. Ni mchezaji senior kwa sasa, ndio maana nahodha. Haya, Gabadinho Mhango ameiweka kwa uzuri, weka tena, jaribu kubabatiza, mpira umetoka nje.
So far pia watamkumbuka mfungaji wao bora Hossam Hassan ambaye hivi sasa ana goal 68, lakini si sehemu ya kikosi. Lakini pia kwa upande wa Malawi amefanya makubwa mfungaji wao wa muda wote Pina Phiri akifunga goal 71 katika timu yake ya taifa.
Stein Devi, kwa tafsiri ya mwamuzi ni kama alikuwa ameotea. Pasi ya Gabadinho Mhango ikamkuta katika sehemu ambayo hakupaswa kuwako. Hivi sasa utakuwa unaona ni kama Gabadinho Mhango sasa anacheza akiwa na pacha na Stein Devi.
Akiwa anacheza kwenye sehemu ya kushambulia, wakati upande wa kushoto Chimwemwe Aidana na upande wa kulia Yamikani Chester. Katikati ya uwanja sasa anacheza Charles Petro, ameitupa ndefu sana ile na uondosha Abdul Mohamed Abdul Munem Marmoush, pasi ndani na imefika kwa uzuri. Zizo Ahmed Said Mohamed Salah. Salah ameiweka ndani sasa. Mohamed Mustafa Salah, Mohamed Salah, kufunga kwake imekuwa utaratibu, kufunga kwake imekuwa kama lazima sasa. Hiki ni kilio kwa mara ya pili akikipeleka kwa wana Malawi, wakati wa Misri wakiwa wanafurahi kweli kweli. Kwa Malawi ni maumivu, mwenyewe anakwambia hapana, nifanye nini? Ningeutumbukiza tu mpira katika wavu. Mashabiki wanacheka. Jezi za Liverpool ziko hapo, anasujudu kushukuru. Tazama namna ambavyo ilikuwa safari ya kutengeneza shambulizi alianzisha mwenyewe Mohamed Salah. Cheza na Mustafa Mohamed, 1-2 ikakubali, weka upande wa pili. Mohamed Salah akamaliza kikatili kweli kweli. Hakuna ambacho ameambulia Charles Tom. Nyavu zake zimetikiswa kwa mara nyingine na Mohamed Salah.
Mohamed Salah jinsi ambavyo anafanya rotation anapokuwa uwanjani, wanashindwa kumark walinzi pamoja na viungo wa Malawi. Misri wanafaidika na uwezo mkubwa aliokuwa nao Mohamed Salah ndani ya uwanja. Angalia jinsi ambavyo ametoa pasi, lakini angalia jinsi ambavyo amekwenda kufanya anticipation ya kwenda kuomba pasi tena kuweka mpira kimiani.
Genius. Ita unavyotaka wewe, lakini hii ni kubwa. 3-0 mpaka hivi sasa. Tarek Omar Marmoush pamoja na Mohamed Salah. Woof. Hali mbaya kwake. Piga makofi kuashiria kwamba anawapa moyo wachezaji wake, lakini hali mbaya. Dakika inaelekea 22 tayari Misri wameshaweka kambani mabao matatu. Haya, wanaondoka sasa. Mustafa Mohamed.
Dhahiri shahiri alikuwa ameotea, lakini cha ajabu bado akapasiwa mpira. Moja kati ya kitu ambacho mpaka hivi sasa kinawagharimu Malawi ni kutokuangalia ni wapi ambapo tunapiga pasi, lakini namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza nafasi zenye ufanisi na kuzitumia kwa ufanisi pia.
Haya, The Flames imepigwa ndefu ile. Stein Davy shindwa kucheza. Anaondoka na mahali sasa. Mohamed Hamdi bado tena anajaribu kucheza. Zizo imepigwa katika njia sasa, anaukimbilia mpira Chester, lakini amekataa. Mohamed Abdul Munem, mpira umetoka nje na utarushwa kuelekezwa katika lango la Misri. Imechukua mahali sasa ya Mikani Chester. Mohamed Abdul Munem El Said Ahmed, mlinzi kitasa kweli kweli, nyota ambaye Pitso Mosimane alisema kama anakwenda barani Ulaya anacheza timu yoyote, hasa kwenye nafasi ya ulinzi. Mtulivu na akili, ana uwezo pia wa kucheza mpira, ni mpira huko mguuni. Kacheza akasema, lakini moja kati ya changamoto kubwa ya wachezaji wengi wa Misri, wanalipwa pesa nyingi pale pale Misri, kwa hiyo ni aghrab sana kuwaona wakienda Ulaya. Haya,
Hakuna sababu ya kwenda.
naondoka Mustafa Mohamed, amenyang'anywa mpira. John Banda weka upande wa pili kwake Ali Kirungu. Gabadinho Mhango amefanyiwa madhambi, lakini mwamuzi anasema twende, nyepesi sana hiyo. Zizo Mali nayo Gabadinho Mhango yuko chini, wanakwenda Misri, mwenyewe ameshanyanyuka. Mohamed Salah sasa mwiba huo, chaga mpira kina amekwenda kukataa. Stanley Sanudi napiga pasi anavyotaka.
Ona jinsi ambavyo anachapa mpira kuelekea kwa mchezaji mwenzake Mohamed Salah. Ufundi upo mguuni, akili inafikiria mara nyingi kabla ya mguu kufanya action ambayo anahitaji kuifanya.
Yako malalamiko ya wachezaji wengi ambao wanatoka barani Ulaya kwenda kufanya vizuri katika mataifa yao, hasa inapokuja swala la michuano barani Afrika. Utawazungumza wengi, lakini si Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane. Wameendelea kuwa na wakati mzuri na timu zao. Hata Riyad Mahrez ni miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri Ulaya na wakija huku wanakiwasha vile vile. Jaribio jepesi sana kwa Mohamed El Shanawi, akienda sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Moja kati ya jaribio zuri pengine ambalo kama wangefanya tofauti na kile ambacho amekifanya Stein Davy ingekuwa nyingine. Tazama, Aliupokea vizuri tu akaugonga kwa kichwa. Umeishia katika mikono ya Mohamed El Shenawy. Unaweza kukiita kichwa goigoi ama kichwa dhaifu. Imekwenda vizuri kabisa katika mikono ya Mohamed El Shenawy. The Flames sasa. Lawrence Chazia. Tazama nani wa kucheza naye. Imepigwa ndefu kubwa sana ile. Haya, na ukimbilia Gabadinho Mhango. Abdul Monem ufikia mpira, lakini anaambiwa amefanyiwa madhambi Mohamed Abdul Monem, na mwenyewe Gabadinho Mhango namwambia mwamuzi msaidizi kwamba mbona mimi nimetumia bega kwa bega, lakini mwamuzi anamwambia hapana. Hiyo ilikuwa tena kwake Ahmed Zizo, amenyang'anywa mpira, weka ndani sasa kwake Petro Charles. Ndefu ile imepigwa kumtafuta Stein Davy, yafika vile ambavyo pengine alitarajia. Haya, imepigwa kisigino na imefika vyema. Mahmoud Hamada weka upande wa pili, anayo Mohamed Salah, ameichekecha kwa uzuri sasa, imepita kwake Mohamed Hani Kama, weka cross ndani kwa nafasi nzuri, Marmoush! Ni Mohamed Ahmed Mustafa Zizo, ukipenda zaidi muite Ahmed Sayid Zizo. Alikutana na cross nzuri sana ya Mohamed Hani Kama, alichokifanya ni tap-in, mali imetumbukia ndani vizuri kabisa, mashabiki wamefurahi, raha bado inaendelea kwa upande wao. Ilikuwa ni bao la kikatili kweli kweli, akiutumbukiza mpira katika wavu. Tazama, aliuchekecha mpira vizuri Mohamed Salah, kamtafuta alipo Mohamed Hani Gama, ikawekwa cross ndani, imekwenda kumalizia vizuri kabisa Ahmed Mustafa Mohamed Said, maarufu zaidi wakimfahamu. Naye pia baada ya kumpisha Peter Banda, nafasi yake sasa anakuja kuchukua Michmum Mhone. Mabadiliko ya wachezaji watatu katika maeneo matatu tofauti, eneo la kushambulia, kiungo pamoja na safu ya ulinzi, yani mlinda lango. Anaondoka akiwa tayari amesharuhusu mabao manne Charles Tom, na Brighton Munthali anaingia kuchukua nafasi yake. Haya ni mpira wa kurusha sasa. Mali anayo Mohamed Hani Gama, mrejesha mpira nyuma, umefika kwake Abdul Monem, amepigwa pasi ndani, Tarek anaiweka kwa uzuri kabisa. Mohamed Hani anao mpira, ameipiga ndefu katika njia. Haya, umefika vyema, anajaribu kugonga kwa kisigino, kina hujafika vile vile. Marmoush wamepoteza. Haya, anachukua sasa Malawi the Flames, cheza pasi imepotea. Yamikani Chester, Stanley Sanudi weka cross ndani, anautoa mpira Hegazi. Wanaondoka haraka haraka sasa. Mohamed Hamdi Mahmud ameiamsha juu juu ile cheza, lakini wamepishana na Mali, naipokea vyema na amemwacha mtu Lawrence Charles, weka pasi katikati, Michimu Muhone huyo. Upande wa pili kwake Stanley Sanudi, wamekuwa kama wametiwa ndimu hivi. John Banda katikati ya uwanja, nahodha, naiweka upande wa pili kwake Ali Kilungu. Haya, jaribu kucheza Michimu Muhone. Michimu amepiga pasi kwake Gabadinho Mhango, amepokea shinikizo mpira. Haya, bado papatu papatu ile, amechukua Mohamed Salah, weka katika njia sasa. Haya, sikiliza, wanaondoka hao Misri, jaribu kumchekecha mtu Said, nyota ambaye ameingia huyo hapo. Said anaiweka pasi katika njia, cheza Mustafa Mohamed, lakini tayari amesha ufikisha mpira ule na umekuwa rahisi kwake Brighton Munthali, anaitumikia Al Ahli ya Misri, lakini sio yeye tu peke yake. Mabadiliko mengine ameshuhudia pia kuingia Emma Mosho. Mashabiki hao wanafurahi kweli kweli katika uwanja wenye kumbukumbu nzuri na chungu pia. Aliyekuwa rais wa zamani Mutharika. Haya, imewekwa cross ndani katika nafasi nzuri, ondosha mpira kwenye hatari.
Kwani Lawrence Chazia yule ameenda kwa kasi, lakini ameuchukua mpira Mohamed Hani Hegazi. Upande wa pili imepokelewa na Ahmed Saidi. Hegazi anampindua mtu vizuri. Ahmed Saidi, nyota ambaye ameingia, cheza upande wa pili, imefika vyema kabisa Abdul Munem, naiweka kwa uzuri kwake Mohamed Hamdi. Anao mpira Mohamed Hamdi, ameita Tarek, amefanikiwa kupewa katikati ya uwanja na ucheza Emma Mashur, weka upande wa pili, umefika mpira Mohamed Hani, cross imemfikia sasa Sala. Mohamed Hani tena amesogezewa mali na mpindua mtu vizuri sasa katika nafasi nzuri, chapa mpira kofi, maondoshwa katika hatari na Dennis Chembezi. Bado tena Misri wanarudi. Hamdi Faki amecheza mali, amesogezewa 1-2 ile. Hamdi Faki weka cross, hakuna ambaye ameufikia mpira, umetoka nje. Wameanza kuwa wa moto kweli kweli Misri. Ameingia tu na ameanza kuonyesha umaridadi wake Hamdi Faki, miaka 28 hivi sasa, nyota ambaye amecheza kwenye level kubwa ya mpira kwa muda mrefu sana. Hamdi Faki ameanza kucheza akiwa bwana mdogo mno, jambo ambalo limemfanya kuaminiwa mapema sana Hamdi Faki. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, alianza kuingia katika timu tangu mwaka 2019 na tangu hapo amekuwa akicheza mara kwa mara, si mfungaji sana na mabao mawili tu mpaka hivi sasa. Hamdi Faki leo amepata nafasi tena ya kucheza. Haya, imewekwa cross ndani kwa jaribu kutafuta Gabadinho Mhango, amekataa. Abdul Munem cheza mpira taratibu. Hamdi Faki, Yamikani Chesa amekwenda nje, Kuda Ike Muyaba ameingia upande wa pili. Mahmud Hamada naye amekwenda nje, nafasi yake amechukua Hamdi Faki. Haya, katika hatari sasa, amekwenda kucheza kwa uzuri kabisa, akichukua mali. Dennis Chembezi wameanza haraka haraka. Stanley Sanudi, Mohamed Hamdi weka katika njia na umefika kwake El Shanawi Mohamed, ameuacha kwake Ahmed Al Sayid Hegazi, ndefu sana ile, control imemshinda Sayid. Haya, imepigwa ndani sasa, wajaribu kucheza Petro, weka mahali Gabadinho Mhango, control yake imempelekea adui zaidi, na Abdul Munem amefanikiwa kuondosha mpira. Wanaondoka Misri. Tafsiri ya mwamuzi, madhambi yamefanyika. Faida sasa wanapewa Misri, mpira wa kutenga. Natoa maelekezo Gabadinho Mhango kwa namna ambavyo mambo yalikuwa. Ni mabadiliko sasa. Mohamed Salah, kazi aliyoifanya kwa dakika 75 imemtosha kwa kile ambacho amekifanya. Mwalimu ameona sasa imetosha. Mohamed Salah anakwenda nje hivi sasa na nafasi yake sasa anaichukua Hassan Ahmed Magub. Na mwamuzi wakati huyo Dehane Beida amekuwa na wakati mzuri kabisa wa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Malawi 0 Misri 4. Pigwa mpira juu juu, umefika kwake Stanley Sanudi. Gabadinho Mhango anao mpira, analazimisha kupeleka mbele, lakini umetoka nje. Mwenyewe analaumu na wenzake wote, bila shaka hata mioyoni mwao watakuwa wakimlaumu. Alikuwa na option ya kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Na mpindua mtu, haya, anakwenda na mahali sasa. Kuda Muyaba ameweka mpira katika nafasi nzuri, cheza John Banda, mpira umetoka nje, ameuacha tu uende nje.
Tikisa mtu akapokea mali vizuri. John Banda jaribio lake limeupeleka mpira nje. Mohamed Sobi kwenda tu kuhakikisha haya. Brighton amefanikiwa kucheza mpira haraka haraka, ameuanza Lawrence Chazia, upande wa pili kwake Stanley Sanudi. Na dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa kimataifa wa Bingu. Dakika 90 zimetamatika hapa Lilongwe, Malawi, wakiduazwa kwa kufungwa mabao 4-0. Ni full time. Malawi 0, Misri 4, mabao yakifungwa na Tarek Ahmed, Omar Marmoush, Mohamed Salah pamoja na Ahmed Saidi akifunga dakika ya 50. Mwamuzi wa kati Dehane Beida amefanya kazi yake vyema ya kutafsiri vyema sheria 17 za kabumbu. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli kwa Malawi. Sasa wanaendelea kusalia katika nafasi ya tatu, Misri wakisogea mpaka nafasi za juu mara baada ya kuvuna alama nyingine tatu. Mchezo umetamatika dakika 90, Misri wakiondoka na mtaji mkubwa wa mabao 4 na alama nyingine tatu.